Shalom, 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 mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, yeye ambaye imempendeza niweze kuiona siku ya leo, na imempendeza uweze kuiona siku ya leo. Maana mimi na wewe hatukuwa bora zaidi kuwazidi wengine, ila ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa rehema. Ni kweli siku ya leo ambao ni siku ambayo inaitia toba, toba ili tuweze kumkaribia Mwenyezi Mungu, na ndio maana mtoto wa Mungu. Lakini kabla tujaanza na kulalika kwa moyo mnyenyekevu, tuende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante, maana sio ujanja nimetumia, sio fedha ningetumia, sio elimu, sio akili, ili niweze kuiona siku ya leo, ili niweze kuifikia saa hii. Maana kuna wengine walitamani kuifikia saa hii, kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo, lakini tayari wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Basi mtoto wa Mungu, usiangalie cheo uko nacho, usiangalie jinsi ulivyo mahali ulipo. Ninakuomba, ninakusihi, njoo tuungane tumwambie Mungu asante, ambaye Mungu wetu ambaye anatupenda, Mungu wetu ambaye amemtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo ili tuweze kukombolewa.
Sipati tumaini bila damu ya Yesu, wema wala amani bila damu yake Yesu.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako, tulitukuze jina lako Baba. Tunasema asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako zinazodumu. Maana kulala kuamuka ni kwa neema tu. Tunalala usingizi, tunalala kama mauti mauti, lakini Baba unatulinda, unatupigania. Na ndio maana Zaburi inasema kwamba ya 150 mstari wa 6, na kila chenye pumuzi na kimutukuze Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tunakutukuza, tunakuhimidi, maana kwa sababu tungali tunapumua. Maana tungeweza kama tungekuwa katika koma, kama tungekuwa tumegeuza majina. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunasema Bwana, ni heri uongezeke nasi tupungue, ni heri uinuliwe nasi tushuke, maana we peke yako unatosha. Asante kwa siku hii ambayo umeifanya ili tufurahie na tushangilie. Na ndio maana tumejiweka mbele zako, tunasema asante. Tumeelewa ni kwa fadhili zako, hatuna ujanja tungeweza kutumia Bwana, maana kuna wengi walikuwa waheshimiwa, kuna wengi walikuwa watumishi wako, kuna wengi walikuwa ni wana fedha, wana uwezo, lakini muda na saa hii Bwana wamegeuza majina yao na kuwa marehemu. Sio kwamba sisi tulikuwa bora zaidi, sio kwamba hao walikuwa wametenda dhambi, sio kwamba nasi tulikuwa watakatifu, lakini ni kwa neema na fadhili zako. Na ndio maana wakati tunaobakiza Bwana kuishi hapa ugeneni, Bwana tunaomba tuongozwe na wewe. Tunahitaji Bwana baraka zako, enda utufundisha njia zako Bwana Yesu. Na ndio maana tunaanguka kifutifuti chini ya msalaba wako Bwana Yesu, tukiomba rehema. Tunaleta mioyo yetu mbele zako, tuoshe, tutakase, tusafishe. Ninauleta kwanza moyo wangu binafsi, unanijua vyema, unajua kulala kwangu na kuamka kwangu, mawazo yangu na fikiria zangu zote unazifahamu, hata hudumu uliyoweka ndani yangu naifahamu. Tazama kama nimeajibika, kama ungetaka niajibike. Tazama kama nimewahudumia watoto wako wa kiume na kike, kama ungetaka niwahudumie. Bwana, ikuta si njaajibia kama ungetaka niajibike. Basi moyo wangu uko wazi, maana Unanifahamu kunizidi ninavyojifahamu. Naomba ufinyange, uoshe, utakase, maana ninaotamani, natamani moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, ili nije mbele zako bila lawama. Na ndio maana ninasema nifue kwa damu yako ya thamani, nifue, nitakase, nifinyange. Mimi sifikia hata siafa, siniko kitu. Bwana, naomba niko mbele zako, nasema nifinyange, nioshe, nitakase na ithamani damu yako ya kuosha, damu ambayo inasafisha, ili nipate moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu. Nije mbele zako bila lawama, ili shetani asipate neno la kuweza kunishitaki, ili niweze kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu kwa damu yako. Ila nina neno moja nitenda kuomba wakati ninaobakiza kuisha hapa ugeneni. Bwana Yesu, ninakusihi zambi isikuwe na makao na katika moyo wangu. Nifundishe njia zako, nipe kushika sheria zako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie basi nimlete msikilizaji wangu muda na saa hii, na yeye iko tayari na kuomba rehema. Amesogea kiti cha rehema akiomba umuoshe, umutakase, musafishe. Takasa moyo wake, musafishe Bwana Yesu, mumbie moyo mpya, moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu. Maana alikuwa amechoka, ila amekubali siku ya leo kutakaswa na kuosha, ili aweze kukula neno lako akiwa na moyo unaostahili kusikiliza. Asante Bwana Yesu. Mungu, niko mahali hapa sio kwa ajili mimi nionekane, na sio kwa ajili ya mazoezi, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ni kwa ajili uonekane katika neno lako, ili mimi nishuke wewe ukaongezeke, ili mimi nishuke wewe ukainuliwe, uongezeke nami nipungue. Na ndio maana ninakusihi basi, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nipe ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Nireweshe kwa Roho wako Mtakatifu. Achilia Roho Mtakatifu akuwe mratibu wa kipindi hiki, wa maombi haya. Endelea kuwa pamoja nami, tanda neema juu yangu, nitumie kama chombo. Karibu Bwana Yesu ndani yangu, jifiche ndani yangu, fanya huduma yako kama utakavyo, mimi nikuwe chombo tu. Asante Bwana Yesu. Fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili ujumbe wa leo umupe utafakari kwa ndani, angalia mawasiliano uko nayo na pamoja na wewe. Asante Bwana Yesu, ili uweze kumjenga upya na kumuinua upya. Na ndio maana muda na saa hii nanyamanzisha Ibilisi na utawala wake wote. Hana na mamlaka ya kuweza kuizuru ibada hii ya maombi, wala kumzuru msikilizaji wangu, maana ujanja wake na mbinu zake muda na saa hii na dakika hii zimefungwa. Robo saka rikatakarabasika rikatakarabasika, zimefungwa kupitia jina liyo jina ya majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu akuko mahali hapa kuweza kumhudumia mtoto wako wa kiume na kike. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye tena amenipa nafasi hii. Siku ya leo mtoto wa Mungu tunaitiwa toba kumrudilia Mwenyezi Mungu ili tuangalie, tujitafakari. Naomba mahali ulipo ukakae ukatafakari, nimefika wapi na Mwenyezi Mungu? Nimefika wapi na Mungu? Mawasiliano yangu na Mwenyezi Mungu amefika wapi? Leo turumbeta ikilia, niko tayari kwenda kumlamia Bwana wetu Yesu Kristo. Leo awakija kunichukua, niko tayari kurithi ufalme wa mbinguni. Maana yeye aangalie cheo uko nacho, angalie utajiri uko nao, angalie mamlaka uko nayo, angalie kama ni mtumishi, lakini anachokiangalia, anachohitaji ni moyo. Anatazama ndani ya moyo wako kama nafasi ndani yako ya kukaa na kufanya huduma yake. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu, jina la Yesu lipewe sifa. Maana makanisa yanajaa. Ni kweli maeneo mengi makanisa yanajaa, Wakristo wanajaa, lakini Mungu akiija akaangalia, akitazama moyo, anakosa nafasi, anakosa nafasi. Wengi wanajificha. Ili imekuwa kama Traditionnel, maana yake kitamaduni, ili nionekane nimeingia kanisani, nionekane kama na mimi nimeenda kwenye zebebu, ninaingia kwenye zebebu, lakini uovu siache, uzinzi siache, usherati siache, kuiba siache, kusegenya siache, kiburi siache, majivuno siache, siache, ubaguzi wa kabila siache, wizi siache, uuaji siache, siache, lakini najificha ndani ya zebebu, najificha ndani ya kanisa, ninaonekana ninaendelea kusonga mbele, ninaonekana kama ni Mkristo, ninaonekana kama nimeokoka, lakini bado, lakini bado. Na leo ndio maana ujumbe huu unakuja kwako wewe kaka, dada, mama. Inawezekana unajificha, lakini kwa waganga wa kienyeji hauache, ungali mshirikina. Wengine wanajivunia cheo uko nacho, wanaonekana, lakini Mungu aangalie cheo uko nacho, angalie kama wewe unasimamia wengine, angalie kama wewe ni nani, lakini anahitaji kuangalia moyo, anatazama moyo, anaangalia kama ni nafasi ndani ya moyo wako, ni nafasi. Angalie ulicho, angalia unayoyafanya, lakini anataka kuangalia kama ana nafasi ndani ya moyo wako. Hata leo turumbeta ikilia, ataona kwamba unaenda kumwamia au akichukua roho yako, maana akichukua roho yangu nakaribishwa moja kwa moja ili nikae pamoja naye, ili uweze ukaa pamoja naye, uweze kula pamoja naye, naye akakula pamoja na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu, neno la Mungu inakuja kutusaidia, inatoka katika kitabu cha Yoeli. Yoeli sura ya 2, nasoma mstari wa 12 hadi wa 13. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Kichwa cha neno kinasema wito wa toba. Lakini hata sasa nasema mimi, lakini hata sasa nasema mimi Mwenyezi Mungu, nirudieni kwa moyo wote, kwa kufunga, kulia na kuomboleza. Musilalue mavazi yenu kuonesha huzuni, bali nirudieni kwa moyo wa toba. Ninarudilia tena. Lakini hata sasa nasema mimi Mwenyezi Mungu, nirudieni kwa moyo wote, kwa kufunga, kulia na kuomboleza. Msilalue mavazi yenu kuonesha huzuni, bali nirudieni kwa moyo wa toba. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja tena mara nyingine hutusaidia, inakuja tena hutusaidia, maana inakuja kuturekebisha mara ambapo tunakuwa tumejisahabu. Inawezekana na unasikia ujumbe huu umejisahabu. Ni kweli unaonekana kama unaendelea, lakini hamuna kitu. Yesu hana nafasi, umeshaporomoka. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Yesu anahitaji uweze kuweka mabadiliko, maana sio kwa ajili kama Wanaisraeli walivyokuwa wanafanya, wanararua nguo, wanajipaka majivu ili waoneshe kwamba ametubu, waoneshe kama ametubu. Lakini Mungu hataki hayo, anataka kuona kama tumetubu ndani ya mioyo yetu, maana tumeamuru kuacha uovu, tumeamuru kumgeukia kwa moyo wa toba wa ukweli, wa kuacha uovu, wa kuacha tabia mbaya, tabia za kichafu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Inawezekana, maana kuna wengine wanatembea lakini wamesha kufa. Unaona mtu anatembea, unaona amevaa suti nzuri, amevaa nguo nzuri, unaona ni mama mzuri, unaona ni baba mzuri, ni kijana mzuri ambao anavutia macho, lakini kumbe alisha kufa. Ndani ya moyo amekufa, maana kwa sababu Yesu ana nafasi ndani ya moyo wake. Haleluya! Jitafakari mahali ulipo, wewe ni mmoja wa hao.
Ni mmoja wa hao wanaoonekana ni waheshimiwa, wanaoonekana ni wazuri, wanapendeza, wanavaa vizuri, lakini mioyo, Mungu anapoenda kutazama anakuta moyo umekufa, anakuta ndani ya moyo hakuna kitu, hakuna kitu. Haleluya! Maana Mungu angalie cha uko nacho, angalia we ni nani. Mara nyingi nilisema hata angalia we ni pasta, hata angalia we ni nani, ni mheshimiwa, hata angalia we ni mtumishi, hata angalia wewe ni kiongozi fulani, mtu fulani, anaangalia moyo. Anataka kuangalia kama una nafasi ndani yako, ana nafasi ndani yako. Maana anachoitazama, anautazama ndani ya moyo wangu, anasema nina makao ndani ya mtoto wangu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Maana mara nyingi ninapokwenda kuhubiri Injili hata kwenye wazungu ninaambia kwamba maana yake tuweze kukasema kwamba tunampenda Mungu, tunajisema okay, mimi nina mosi na nina upendo, lakini uzinzi siache, uzinzi siache. Maana mzungu kupenda kuweza kukusaidia chakula ni kawaida kwake, ni vyepesi kwake. Kuweza kukupa nguo ni vyepesi kwake, lakini kuna mambo maana yake, lakini kama asiache uzinzi. Wengi wameona uzinzi ni kawaida, kama wazungu wanaona ni sio dhambi, wanajigeuzia tena, lakini wakasahau kama maandiko matakatifu. Tukisoma waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 6 ukisoma 18 hadi 19 inatuambia tukimbie uzinzi. 19 inasema kwamba hamjui kwamba miili yenu ni nyumba ya Roho Mtakatifu, maana ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Maana tutasemaje kwamba hakuna, tuko sawa na uzinzi tuache. Wengine tunaharibu miili yetu. Huyu mwili sio wetu, umenunuliwa bei kubwa kwa ulevi, kwa kutumia madawa ya kulevesha, madawa. Kijana mzima, mama mzima, baba mzima, binti mzima, unamkuta melewa, amechanganyikiwa, hajui anaelekea wapi, hajui nyumbani, anaenda njiani anatapika tapika. Ninakumbuka maeneo niliokuwa naenda kuhubiri Injili, wengi unakuta njiani wamelala, na hata ni usiku unakuta wajui wako wapi, wako wapi. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini Yesu anasema nirudilie, nirudilie kwa moyo, maana moyo wa toba, maana moyo wa kuchukia uovu, wa kuona yale ambayo umeyafanya na kuona kwamba kweli nimetenda maovu. Murudilie Mwenyezi Mungu, rudilia kiti cha rehema. Yesu anakungojea. Murudilie mara ambapo umeonesha majivuno, mara ambapo wengine umewadharau, mara ambapo umetumia mamlaka uko nayo, lakini ambao hakwenda na kanuni ya Mwenyezi Mungu, hakutumia hekima ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema murudilie tena. Kubali kubadilika, kubali usikilize hekima yake, kubali kuongozwa na hekima ya Mwenyezi Mungu. Wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe binti, kulingana na hiyo na hicho cheo Mungu ameukabidhi. Maana naomba tafakari kwamba inawezekana tafakari, maana cheo uko nacho. Kuna wengine walikipitia cheo hicho, lakini leo wanaitwa marehemu, na wako wanaulizwa, wameulizwa. Maana baada ya mauti kuna hukumu. Ukubali wala usikubali, lakini ninasema kwamba, ninakutangazia kwamba kwa kuwa Yesu alitoka, Yesu alikuja kutukomboa kutoka utumwa, alikuja kututoa katika utumwa wa dhambi, na ndio maana tukikubali. Juzi nilisema maana Mungu, upendo wa Mungu, Mungu alimpenda ulimwengu akamtoa mwanake. Lengo lake lilikuwa tukombolewe katika yeye, maana akumtuma ili aje utuhukumu, lakini atukomboe kutoka katika utumwa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Lakini leo tunaendelea kuna ni kawaida. Mungu amekubariki, amekupa neema, amekupa cheo, amekuteura ukasimamie wengine. Unaona ni kawaida, unaanza kuwadharau, unaona kama wafai. Na wale ambaye mlikuwa mnaongea, ambaye mmesoma pamoja, mlikuwa mnatembea pamoja, mlikuwa mnacheka pamoja, mlikuwa mnakula pamoja, mnachangia kama umepata kasoda, umepata nini, mlikuwa mnachangia. Lakini unapoona umeinuliwa, Unaongezewa cheo, unabadilika, unawadharau tena, hautaki kuwaona, unaona kwamba wafai. Lakini leo ninakwambia kwamba jua mahali ulipo halikuwa wengine. Ikiwa we ni rais, ikiwa we ni mbunge, ikiwa we ni mkurugenzi mkuu, ikiwa we ni komando wa majeshi, ikiwa wewe ni komando wa mapolisi, angalia kwamba halikuwepo wengine, uweze kufanya vizuri. Ikiwa we ni mwenye sheria, hudumia watu kwa utumia hekima, usikule rushwa, usikule rushwa, usimdharau yatima, huyo mjane, huyo mnyonge, huyo ambaye hana uwezo wa kutoa rushwa. Wengine wananyanyasiwa, na wewe huku unakula rushwa hiyo kwa ajili ya kumnyanyasa huyo mnyonge, huyo yatima, huyo mjane, huyo maskini. Hakika unakula mauti, unakula mauti. Leo ninakwambia unakula mauti. Maana tuikusanya mambo yote ya dunia, lakini uikosa uhai wa milele itakuwa nini? Maana nimekuja na mikono tupu, nimekuja na mikono tupu na nitarudia na mikono tupu. Unaelewa hilo? Na ukielewa hilo utatenda mema, utatenda mema. Uibe, lakini uibe, unajua muda na muda na saa, hayo atakusaidia nini? Unajiitia mauti. Na ndio wengi wanawakamata. Nimejua kama kuna kundi kumeibuka Dar es Salaam ya wizi ya vijana wadogo wadogo, wameshindwa kufanya kazi, wameshindwa kuhangaika kama wengine. Wanahangaika, wanauza mchicha, wanahangaika, wanauza viatu, wanauza maji, wanasukuma au wanasaidia, wanafanya kazi fulani ili Mungu aweze kuwabariki kupitia kile kidogo wameanzia. Anaweza kuwa ameanzia 10,000, 5,000, lakini Mungu anaibariki inaongezeka, kwa sababu Mungu anaona kwamba una hamu ya kufanya kazi. Hakuwa Mungu hapende wavivu, Mungu anapenda wanaofanya kazi. Lakini wanaanza kuiba, wanaanza kuchambulia wengine, wanakusanyika, wanavuta mabanki, lakini wameshambuliwa na wataendelea kushambuliwa, maana kazi ya Ibilisi ni kuishambulia. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ndio maana mtoto wa Mungu, mahali ulipo, fanya kazi. Acha tabia ya kuvuta banki, acha tabia ya kuvuta banki, tabia ya kulewa, tabia ya kulewa, ya kushinda barabarani na kujiuza. Wengi wanaenda kwenye mahoteli, wanaenda kujiuza. Wewe binti unauza mwili, huo mwili si wa kwako. Kuna wakati mwili hicho kitaoza, kitaumia. Utafanya nini? Utauzisha nini? Kikishaharibika utauzisha nini? Na mbele kuna hukumu, kuna hukumu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana leo Mungu anasema nirudilie kwa moyo, maana sio kwa kulia na sio kwa kurarua nguo, sio kwa kurarua nguo, lakini nirudilie kwa moyo, maana Mungu anahitaji moyo kwa kufunga na kulia na kuomboleza, uone kwamba ni kweli nimeenda mbali na Mwenyezi Mungu, nimemwibia muda, nimemwibia huduma, nimemwibia kazi ya huduma yake. Naomba Mungu ni rehemu, naomba Bwana ni rehemu. Rudilia kiti cha toba na msamaha, rudilia kiti cha toba na msamaha, na ndipo Yesu atakuja, atakuja ndani yako, maisha yake atabadilika, maisha yake atabadilika, maana utamupenda na utapenda usoma neno lake, utapenda usoma neno, utapenda kusikiza ujumbe wake, utapenda kuhudhuria ibada takatifu, utapenda kuhudhuria vikundi vya kiroho, kwa sababu Yesu umetambua utamu wa Yesu, utamu wa Yesu. Haleluya! Na wakati wa tabu mwite na atakusaidia. Basi mtoto wa Mungu, haya machache barikiwe na Mwenyezi Mungu. Ninaamini kwamba leo unachukua maamuzi. Wewe unaopokea ujumbe huu kabisa, wengine saidia ndugu wa rafiki, usiangalie vyeo wako navyo. Inawezekana huu ni ujumbe unaweza kumsaidia akaweza kubadilika, akaweza kujinyenyekesha, akaweza kuona kama ni binadamu, na akaweza kutambua kama tuko ulimwenguni. Utakuwa umemuokoa, utakuwa umemsaidia. Na ndio maana tunaitwa kuihubiri Injili, tusaidiane, maana wakati tuko safarini. Haleluya! Basi Mtoto wa Mungu, leo inawezekana ni siku ambayo unamwambia Mungu niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Ukinigusa, unakubali kumwambia niguse, uko tayari kumwambia niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Unakubali, mtoto wa Mungu? Na ndio maana kwanza ninakuongoza wewe ambaye umeguswa na neno hili, umeguswa na ujumbe wa leo, basi unahitaji kubadilika, unahitaji kuanza upya, unahitaji kuanza upya kabisa. Unamwambia Mungu unahitaji kuanza upya. Rudilia maneno haya, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto mkosefu, mpotevu, naomba unihurumie, nisamehe dhambi zangu zote, na kuomba ukalifute jina langu siku ya leo katika kitabu cha mauti na ukaliandike katika kitabu cha uzima. Nimekubali kukupokea siku ya leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu sasa wewe ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Amina. Basi tunaunganisha na sala. Wewe ambao uko tayari kumwambia niguse tena, na ukinigusa tena nitakuwa salama. Ni kweli ukikubali leo utakuwa salama. Yesu iko mahali hapa kuhudumie, na tunaenda kuombea na walio wagonjwa. Kuna ambao kuna teso na magonjwa, kuna ambao kuna pumulia katika mipira muda na saa hii, lakini mwambie Yesu, kinigusa nitakuwa salama. Kuna ambao hawatikisike, kuna ambao miguu imevimba, tumbo zimevimba, mikono imevimba, amefanyiziwa operation, hali imekuwa mbaya kabisa, amerudia kuwa hali mbaya zaidi, inaonekana kwamba tayari, lakini mwambie Yesu, niguse, nitakuwa salama. Mwambie, na mimi nakuhakikishia Yesu akikugusa utakuwa salama. Mwambie aguse watoto wako, aguse mume wako, aguse ndoa yako, aguse basi wako, aguse uchumi wako, aguse mchumba wako. Mwambie, kwa nini unabaki unalia, unabaki unanungunika, unabaki unasema nifanye nini na tuna Mungu mbinguni? Leo unakubali kumwambia. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante tena kwa ajili ya neno lako. Nina imani neno lako inaenda kufungua mioyo ya watu wengi, ya watoto wako wa kiume na kike. Kuna ambao na mudarasani wanasema waguse watakase, wanahitaji upona mioyo yao Bwana, wanahitaji kurudilia. Wameruhusu kile kilikuwa kama kuta, kilikuwa kinawazuia kuweza kukutumikia, kuweza kurudilia, kiweze kufa, ikiwa ilikuwa roho ya uzinzi, ikiwa ilikuwa roho ya usharati, ikiwa ilikuwa roho ya ulevi, roho ya kuvuta bangi, kutumia madawa ya kulevesha, wanakubali na kusema kwamba wanaruhusu ife. Ikiwa walikuwa wanasumbuliwa na kwenda kwa waganga wa kienyeji, wanategemea waganga wa kienyeji, leo wanakataa kabisa, wanasema watarudia tena, wanasema roho hiyo ikafe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nami ninamwombea baba huyo, kijana huyo ambaye alikuwa na aka roho ya uzinzi, roho ya alikuwa na aka baba huyo, mama huyo, roho ya usharati, anamsaliti mume wake, anamsaliti mke wake, lakini siku ya leo ambapo anakubali, ameshika kizazi na kusema kwamba nairuhusu roho ikafe, ife ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu anakugusa, Yesu anagusa moyo wako, anagusa robosaka robosaka rikorobosaka. Yesu anagusa moyo wako, anakutengeneza, anakuumba upya, anafinyanga, anaiangamiza roho ya usharati, hiyo roho ya wizi, roho ya majivuno. Leo umekubali kunyenyekea, leo umekubali ujishusha. Mwambie ukinigusa leo Salama, hakika unakuwa salama baba, hakika unakuwa salama mama, hakika unakuwa salama binti. Rabasakarikorobosaka. Yesu iko mahali hapa kukuhudumia, mwambie niguse, nitakuwa salama, maana kwake kuna uhuru, kwake kuna salama, kuna usalama, usalama unaohitaji ndani ya ndoa yako. Ndoa imeharibika, imeenda uvunjika, inaenda uteleleza kwa sababu ya uovu. Leo mwambie Yesu, niguse na kuwa salama. Haleluya. Asante Bwana Yesu kwa wale wote unagusa. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao kunatengeneza. Asante kwa wale ambao wamefungua mioyo yao, wamejiweka wazi. Asante Bwana Yesu. Ninawaleta na walio na magonjwa, magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, ya paralizi, magonjwa ya figo, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari na magonjwa mengine ambayo hayajulikane, ambao wamevimba, vivimbe iliyosababishwa na ushirikina. Lakini Yesu nasema muguse mama huyo, muguse mama huyo mahali alipo, gusa dada huyo ambaye anakungojea, muguse, anakuwa salama muda na saa hii. Yesu, achilia damu yako ya thamani, damu ambayo inaponya muda na saa hii, ikanena uzima. Haijalishi kwa amechimbuliwa kaburi, wengine roho zinaruka, ambayo presha ilikuwa imepanda, visukari imepanda, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, achilia hiyo damu ikadondoke, maana niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Wiwisha mtoto wako ambaye mauti likimesogelea. Natazama muda na saa hii, natamka uzima. Yesu, nageuza uzima aliyokuwa amechimbia kaburi, nageuza uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya mauti na ikateketeye, roho ya mauti robosika ndorobosika kandorobosika torobosika ikateketezwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, wewe ambao ni mfinyanzi, ulimwambia Yeremia katika kitabu cha nabii Yesaya, katika kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ya 6 ile sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 6, ulimwambia teremuke aende kwa mfinyanzi, na alikuta anafinyanga chombo chake kwenye gurudumu na anafinyanga anavyotaka, na ulisema Bwana Yesu, hakika nyinyi wana Israeli, mimi siwezi kuwafinyanga kama hivyo mfinyanzi anavyofinyanga chombo chake mikononi mwake. Na muda na saa hii ninaomba Yesu akufinyange, afinyange viungo vyako, afinyange tumbo lako mama, afinyange tumbo lako baba, afinyange roho yako. Umeteseka, magonjwa yameandamana na wewe, akaunganishe mifupa, afinyange goti lako, maana maumivu na waka, afinyange macho yako, kichwa chako, akarekebeshe tena. Yesu anatembea, Yesu akanatembea, anatembea hapo hospitalini, anatembea mahali unaponalala, ambapo kumekata tamaa, unaona kwamba tayari imekwisha. Yesu anakufinyanga upya, Yesu anakuongezea siku za kuishi, maana anafungua ya kuzimu na mauti, anafungua ya uzima. Ye rabasaka rikorobosika ndorobosaka rikotorobosika rikanderabasaka, akifungua hakuna ambaye anafunga, akifunga ambaye hakuna ambaye anaweza kufunga. Yesu anakutengeneza, Yesu anaendelea kuponya magonjwa ya vikorozi, magonjwa ya vikorozi, magonjwa ya vikorozi, homa ambazo zipone. Umemaliza wiki mbili, ni homa, hautoe kitandani, moto unawaka, homa zilizosababishwa na washirikina, naponda kwa damu ya Yesu, naponda kwa damu ya Yesu, na ituma radi ya moto kutoka msalabani. Robosaka rikatarabasaka rikotorobosika rikandarabasaka, kwa jina la Yesu natangaza uzima. Hiyo damu ikanene uzima, ikanene uzima, ikanene uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao unaenda kuwaponya, kwa wale ambao unaenda kuwagusa, kwa wale ambao unaenda kuwatengeneza, kwa wale ambao unaenda kuachilia uzima, ambao walikuwa katika koma unawatoa katika koma, ambao walikuwa wanateseka, vitu vinakula mwilini, nateketeza, ninaharibu kila mmea ambaye Mungu wa mbinguni hajapanda ndani yako baba, hajapanda ndani yako binti, hajapanda ndani yako mama, hajapanda ndani ya mtoto huyo. Navunja na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka uzima. Ninaombea wanaosafiri, maana roho ya mauti nateketeza, ninafunga kabisa. Haijaisha shetani alikuwa ameandaa mauti upitia ajali, lakini muda na saa hii nanyunyuzia damu ya Yesu, nageuza Saka likurobosaka. Ninatamka uzima ndani ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia hiyo damu katika chombo unachopitia, unachokitumia, unapokanyaga, unapopita. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia hiyo damu ya Yesu ikanene uzima, ikanene uzima. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Roho ya mauti ikateketeye, ikaharibishwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewagusa, kwa wale ambao umewaponya, kwa wale ambao umewarekebisha. Haijalishi kuna harisha, wengine wanatapika, miguu kimevimba, na achilia hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tumbo iko zimevimba, na achilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, hiyo damu ikanene mema, ikanene uzima. Gusa ambaye amefanyiwa operation, lakini hali haiko sawa, hali inaendelea kuwa vibaya. Yesu kamutengeneze, ukamfinyange tena, unganisha mishipa, unganisha mifupa, rekebisha mara ambapo madaktari hawakuweza kufanya vizuri, rekebisha Bwana Yesu kwa uwezo wa jina lako. Asante Bwana Yesu. Watawale walio katika vifungo, walio katika majeri, ambao wamesingiziwa, Bwana, ambao wanakulilia usiku na mchana, wanahitaji kwako. Fungua mlango Bwana, unapasua njia isipokuwa na njia. Asante Bwana Yesu, usiwasahau wajawazito ambao muda na saa unakaribia kujifungua wiki hii au mwezi huyu. Yesu waende kuwa pamoja nao, wajifungue salama, wajifungue kwa amani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, usisahau watasa, tumbo za watasa ukazifungue. Tumeona wengine ukiwafungua, na huyo mama anakungojea, anangojea wewe Bwana, na usinyamanze kimya, na ukaifungue tumbo lake, uvunje na ukateketeze kamba ziofunga zikakatike, robo sikata ribo robo sikata rabasaka rikotorobosika, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Usimupite anahitaji kuolewa, anahitaji Bwana, rudisha amani katika uchumba wao, warudishe amani Bwana. Msaidie anahitaji uchumi, msaidie anahitaji kusoma, muwezeshe darasani, mupe amani, uelewano na ushirikiano. Amani anatoa kwako Bwana. Wewe unaitwa Mungu wa amani, unaitwa Jehova Jire, unaitwa Shalome. Achilia amani ndani ya watoto wako. Asante Mungu, maana tunaomba kwa machache ili wewe unajibu kwa wingi. Inatosha. Nami nimeomba na kuamini katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakie kila heri. Mwenyezi Mungu aende kuwa pamoja na wewe. Ubarikiwe unapotoka na unapoingia. Ubarikiwe na kazi ya mikono yako. Ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Ubarikiwe sana. Lakini ukumbuke kwamba kuomba na tusaidie kusaidia wengine. Unapopata ujumbe, tumia wengine. Ujumbe huu unaweza kuwasaidia kuwaokoa wengine. Utakuwa umefanya kazi kubwa unaposaidia wengine kupitia ujumbe wako, na mtu anaenda kubadilika. Ila ninataka nikukumbushe tena, mimi na wewe ni wasafiri. Twende utafakari juu ya mwisho wetu. Hatutatenda dhambi kamwe. Usiku na mchana tafakari juu ya mwisho wako. Utakuwaje? Nitafakari juu ya mwisho wangu, utakuwaje? Hakika nitaogopa dhambi. Basi ukuwe na wakati mwema na nakutakia kila heri. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda, mtoto wa Mungu. Kwa mahitaji usinyamaze kimya. Hitaji yako kupitia njia ya WhatsApp, nitumie hitaji yako ili unaendelea kufanyiziwa huduma muda wowote. Usiangalie ni muda gani, tuma tu masaa 24 kwa 24, huduma yako unaendelea kufanyiziwa huduma. Ubarikiwe sana. Kwa heri.